Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa ChomozaTV, ni Chomoza Updates. Mimi naitwa Geoff Mulenga kutoka ukanda wa kaskazini mwa Tanzania, wanaita Paita Arusha, the city of praise. Leo tuko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili tu Pascal Ntilema, tuko naye hapa. Atakuwa nafasi ya kushare na wewe mambo kuhusiana na huduma yake ya muziki wa Injili. So kama utakuwa na chochote pia unaweza kutuandikia pale chini kwenye comment, itakuwa ni kitu kizuri sana. Kitu usiache kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, tunafahamika kama ChomozaTV, Instagram tupo kama Chomozanews, lakini pia unaweza kutembelea kupitia website yetu ya www.chomoza.co.tz. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana.
Kwa mtu ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa leo, yani ungekuwa unakutana naye, sio anakutazama, ungekuwa unakutana naye, ungekuwa na kitu gani cha kumwambia kuhusiana na wewe, kwamba wewe ni nani?
Kwanza mimi jina langu naitwa Pascal Ntilema na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na miongoni mwa wale ambao wanaweza wakawa na kitu ambacho kinaweza kikaisaidia jamii na hasa kwa watu wale ambao wanaoanza huduma. Nadhani mimi ni mmoja wao. Ukilinganisha na muda ambao mimi nimeanza huduma, nimeanza siku nyingi sana. Kwa hiyo nina kitu cha kuambia.
Ukisema siku nyingi unamaanisha umeanza muda gani?
Mimi kwenye eneo la uimbaji, kwanza uimbaji kama uimbaji, mimi nimeanza mwaka 97. Tokea hapo nilipoanza, nilivyomjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sio ile ya kubebwa na wazazi au ndugu kukupeleka kanisani. Yaani mimi ni baada ya kumpokea Yesu mimi mwenyewe. Lakini mbali na hivyo kuimba kwenye dini nimeanza siku nyingi tena kabla ya hapo. Kwa hiyo ina maana nina uzoefu wa kutosha kwenye huduma hii ya uimbaji, na nikiwa kama mwimbaji binafsi nimeanza mwaka 2007 ni kwa kurekodi sasa. Nikirekodi mimi kama mimi mwaka 2007, lakini ukirudi huku nyuma nilikuwa ninaimba live kama mwimbaji binafsi. Kwa hiyo nilikuwa nikiimba kwenye kwaya, lakini pia niliyabeba maono mapema kabisa. Wakati mwingine nikiwa naimba na kwaya, lakini naomba nafasi ya kuimba mimi kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Naimba mimi kama mimi nikiwa ndani ya kwaya.
Okay.
Ndio.
Umekuwa mwimbaji kwa muda mrefu. Kuna kipindi ulikuwepo Dar es Salaam, watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba ni mwimbaji ambaye anatoka Dar es Salaam. Kitu gani kilikusukuma kutoka Dar na kuja kuanza kumtumikia Mungu Arusha?
Jambo la kwanza, Biblia inazungumza kwa habari ya kumtumikia Mungu. Sisi ni watumishi wa kimataifa. Injili unapobeba huduma yoyote inayohusiana na Injili, yaani unakuwa umebeba kitu ambacho ni international. Kwa wakati wowote unaweza kuwepo mahali popote. Kwa nadhani hicho ndicho kilichosababisha mimi kuwepo hapa Arusha, lakini sijawahi wakati wowote kupanga kwamba nitakuja kuwepo Arusha. Nilijikuta tu nipo hapa Arusha, na ule uwepo wangu wa kuwepo hapa Arusha niliendelea kuwepo kwa sababu nilisikia amani ya moyo na nilipata kibali pia machoni pa Mungu kulingana na vile ambavyo nilivyokuwa nikifanya kazi zangu, na naona mafanikio, lakini pia nilivyokuwepo katikati ya watu wa Arusha, nikiwahudumia, niliona kibali kwao, walinipokea vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikaona haina sababu ya kurudi nilikotoka, nikaona tu bora niendelee kuwepo na nimeendelea kuona upenyo. Nadhani hiyo ni sababu mojawapo kubwa. Dar es Salaam kama Dar es Salaam nimekuwepo kwa muda tu wa kutosha, na ninadhani watu wa Dar es Salaam wananifahamu vizuri. Nimefanya huduma na makanisa kadha wa kadha. Kwa hiyo nina wigo pia mpana kwa upande wa Dar es Salaam.
Okay.
Nashukuru.
Sawa. Umekuwepo muda mrefu mpaka sasa hivi una albamu ngapi ambazo ziko sokoni watu wanazifahamu?
Nina albamu ambayo nilioanza nayo inaitwa Tamaa Pesa au Usilie Mcha Mungu. Ina majina yote mawili kwa sababu audio niliita Tamaa Pesa na video nikaita Usilie Mcha Mungu. Kwa hiyo kuna hiyo. Lakini pia kuna albamu nyingine ambayo nimeifanya mwaka jana. Mpaka kufika mwezi wa 11 ilikuwa imekamilika, na ambayo inaenda kwa jina la Bwana Amefanya, na ambayo hiyo kikweli ile ya kwanza ilinitambulisha Ilinitambulisha kwa sehemu kwa kile kibali ambacho Mungu alichonipa. Kiukweli ni mara nyingi nikifanya kazi tokea nikianza, yaani mimi nikiimba hata live nimekuwa nikiona kibali ambacho nimeona watu wakinipokea sio haba. Kwa hiyo ile ya kwanza ilinitambulisha Mwanza, imenitambulisha Kigoma ambapo ndo nyumbani, imenitambulisha Dar es Salaam, yani kwa wigo mpana kabisa. Lakini kuna hii sasa ambayo nimefanya hivi karibuni mwaka jana hivyo mwezi wa 11 ilikamilika na nikaitoa, ambayo inaitwa Kwa Jina la Bwana Amefanya. Imenitambulisha kwa kiwango kikubwa kwa sababu kipindi nilipokuwa Dar es Salaam na kipindi nikiwa Kigoma, maisha yangu hayakuwa mazuri na sikuwa na sponsor ambaye ingawa kwamba watu walinisapoti, lakini sikuwa na yule ambaye anaweza kanisapoti moja kwa moja kujua kwamba Pascal umepelea nini, yani umekosa nini ili ufike mahali unataka kufika. Sikuwa na watu wa namna hiyo. Kwa hivyo niliishia kuwa mtu mwenye matamanio ya kufika mahali fulani pasipokuwa na mafanikio. Na nilifanikiwa tu kufanya nyimbo zangu kupigwa kwenye redio moja ambayo iliyokuwa ikifika Kigoma, na hiyo redio iko Kagera, inaitwa Radio Kwizera. Hapo ndipo nyimbo zangu zilichezwa, na kwa watu wa pale nyumbani walinifahamu sana na kufahamu kazi zangu. Kwa hiyo nilipata heshima kwa kiwango kikubwa, kwa sababu vyombo vya habari kiukweli vinatusaidia kwa kutunyanyua. Kwa hiyo nimefanya huduma kwa upana sana kwa mkoa wa Kigoma. Na nadhani nikienda kwa Kigoma watu wananipokea kwa heshima kulingana na vile ambavyo walivyokuwa wakisikia kazi zangu. Lakini kiukweli hii kazi mpya ambayo nimefanya ina viwango vingine, kwa sababu nimefanikiwa kwa hapa Arusha, imefanikiwa hii kazi kusikika kwenye vyombo mbalimbali.
Swali ni hizo media kutokusupport muziki wako.
Yeah, hilo swali ni zuri. Mi nadhani ambacho kimesababisha wakati mwingine kunichelewesha ni kuto kusapotiwa. Yeah. Na maana mimi kama ningeweza kusapotiwa, mimi ningekuwa ni mmoja, yani ningekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wewe unaowafahamu.
Tuzungumzie support.
Yeah.
Ukizungumzia support unamaanisha support ya namna gani? Ya mtu kukupa fedha, ya mtu kuja kukusaidia, ukarekodi labda kujengea nyumba uwe na maisha mazuri. Tunapozungumzia support, watu wengi sana wanazungumza kwamba mimi nimekosa support. Support ni kwa mtu akubebe akupeleke kwa watu au watu wanaosikiliza muziki wako wa support.
Okay, jambo la kwanza katika swala la support. Kwa mfano kuna watumishi, kuna mtumishi ambaye anaweza akaona una huduma na ukakuta ana chance nyingi za kukufikisha mahali, yani kukuconnect na huduma zingine, watu hawakufahamu. Yeye akafanya bana Pascal, nina safari ya kwenda mahali, kunahitajika waimbaji hivi na hivi. Kwa hiyo ingekuwa baraka sana kama tungeenda wote. Sasa hapo ni jambo la kusema kwamba sasa tunaendaje? Mnaenda na mnafanya huduma ile ni support ya kwanza. Lakini support ya pili, ulimwengu ambao tulionao sasa umekuwa mpana kidogo. Watu ni wengi, lakini kuna njia rahisi ya kuwafikia watu. Ndio kama hivi vyombo vya habari. Jofu, umeona mimi nina kitu kizuri. Unaona ni majuzi tu kuna mtu ambaye amevuma kwenye mitandao na mpaka sasa anaendelea kuvuma, anaendelea kuvuma. Si kwa sababu ya wema aliyokuwa nao, lakini tu kuna kitu ambacho amekifanya tu kimewafurahisha watu, na kwa kule kuwafurahisha watu vyombo vimemumulika kuwaonyesha Watanzania kitu anachokifanya. Kwa maana kwamba vile ambavyo sisi tunavyofanya huduma, kama tungekuwa na watu ambao wangetuchukua na kutusogeza, unakuta kuna mtu ambaye ana watu 500 akakusogeza katika wale watu 500 ambao aliokuwa nao. Kuna mtu ambaye ana maelfu akakusogeza katika wale watu ambao waliokuwa nao. Unakuta mwisho wa siku Kile ambacho yeye alichokiona kwako na akakikubali, wale watu ambao aliokuwa nao akikusogeza kwao, unakuta umepiga hatua.
Okay.
Support ya ninayozungumza ni kama hiyo.
Mm.
Kwa hiyo wale watu ambao watu wenye vyombo vya habari wajue ni nini ambacho tunachokifanya, na kwa sababu ni kitu ambacho kinamshuhudia Mungu na kutangaza matendo makuu ya Mungu, basi wanapochukua hatua kutusogeza na katika umma, katika hata mimi ukinipeleka hata katikati ya watu, hata tuseme hata watu 10,000 kutoka kwenye watu katikati ya wale watu 10,000, mimi nikafikia wale watu 10,000, na maana kwamba ninajua kwamba katika wale kuna mtu mwingine atanitoa pale atanipeleka kwingine.
Mm. Mm. Wewe umefanyaje kuhakikisha kwamba mziki wako unasogea? Yaani kwamba kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kiwafikie watu wengi. Wewe mwenyewe kabla hujapata support, unahisi kwamba yani sio unahisi, wewe kitu gani ambacho umekifanya kuhakikisha kwamba hiki ndicho ambacho Mungu amenipa kinawafikia watu wengi?
Unajua kuna kitu ambacho, kuna msemo wa kawaida kabisa ambao tunafahamu kwamba mwanzo waga ni mgumu.
Mgumu.
Mimi ninapozungumza na Watanzania au na mtu yeyote ambaye anaye nitazama popote pale alipo, ni kwamba mimi sio, yaani mimi ni mpambanaji. Si kama yule mtu ambaye anayeuza maneno. Mimi ninauza kazi. Haikuwa rahisi kwanza kufika hapa nilipo. Namshukuru Mungu kwamba leo ukizungumzia Pascal Ntilema, kuna watu wanaweza wakakwambia Pascal namsikia lakini simfahamu. Lakini hatua hii ambayo mimi nimeifikia ni kutokana na juhudi zangu ambazo nilizokuwa nazo. Kuna kitu nimefanya mpaka kufika hapa. Nimerekodi mpaka kufika hiyo albamu ya kwanza na hii ya pili ambayo sasa naiandalia video. Hizo zote ni juhudi binafsi. Lakini pia Mungu akinibariki na kunifanikisha video nikiachia, bado nitaachia audio mpya.
Okay.
Kwa hiyo kuna kazi tu nimefanya nzuri na zenye uwezo.
Sawa. Kwa sababu ya time yetu, watu wakitaka kuwasiliana na wewe wanatumia njia gani kama unapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah.
Lakini pia mwisho tuambie kitu gani ambacho unatamani sana kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na huduma yako.
Kwenye upande wa mawasiliano kubwa zaidi, mtu anaweza akatumia namba yangu ya Vodacom, na ambayo kupitia hiyo atanipata kwa njia ya WhatsApp. Na WhatsApp unajua mtu nawasiliana naye popote pale. 0765 95 39 40. Kwa hiyo kupitia namba hiyo mtu anaweza akawasiliana na mimi, lakini pia anaweza akanipata kwa Facebook, akiandika Pascal Ntilema ananipata. Lakini pia Instagram anaweza akanitafuta vile vile akanipata kwa jina la Pascal Ntilema. Lakini pia ninapatikana, kazi zangu zinapatikana YouTube, baadhi ya kazi zangu, na vile vile anaweza akaona ni namna gani performance zangu mahali ambapo nimewahi kwenda kuperform maeneo mbalimbali.